Mambo vipi? Naitwa Dr. Costancia aka Dr. Connie, daktari bingwa wa masikio, pua na koo. Karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Niko hapa kukupa elimu juu ya afya ya masikio, pua na koo, yani ENT. Usisahau kushare, kusubscribe pamoja na kulike na kusambaza ujumbe kwa marafiki kwa ajili ya kupata elimu. Leo ningependa tuongelee juu ya nini cha kufanya endapo mtoto wako atameza shilingi, aidha shilingi 100, 200 na kadhalika. Tunafahamu ya kwamba katika ukuaji wa watoto kuna stage mbalimbali, na moja ya stage muhimu sana ni oral stage ama stage ya mdomoni. Hii ni stage ya kitaalamu na ya kiafya kabisa ambako mtoto huwa anaokota vitu na kuviweka mdomoni ili kuvichunguza. Sasa katika kufanya hivyo anaweza kukutana na vitu mbalimbali ikiwemo hela, betri, goroli na kadhalika, hata shanga, na kuziweka kwenye mdomo, hatimaye anaweza akazimeza. Sasa ikiwa mwanao amepata kitu kama hichi, nini cha kufanya? Cha kwanza unatakiwa kurelax, usipanic, tunasema calm down. Alafu mchunguze kama mtoto wako ana moja ya hizi dalili: anashindwa kupumua. Je, anapumua kwa shida au yupo kama mtoto aliyepaliwa mwenye kikohozi cha kupaliwa? Endapo utagundua ana hizo dalili, basi hii ni dharura. Pale pale msaidie kufungua hewa yake, kwa maana ile hela itakuwa imeziba kwenye njia ya hewa. Kuna manuva mbalimbali unaweza kufanya nyumbani kabla ya kufika hospitali ili kufungua hewa ya mtoto. Nitaonyesha video itakayoonyesha jinsi gani unaweza kufanya kufungua hewa ya mtoto. Lakini pia unaweza ukamwahisha kituo cha afya kilichopo karibu na wewe ili kumsaidia kutoa ile hela katika njia ya hewa. Kuko na dalili nyingine mbalimbali, lakini hiyo ni ya hatari na ya kufanyia haraka. Dalili nyingine ni kama mtoto kutapika, mtoto kutoa mate mengi, mtoto kushindwa kula ama kumeza chochote. Hii itakuashiria kwamba ile hela imeenda katika njia ya chakula na imekwama. Lakini pia unaweza ukapata mtoto amemeza hela bila wewe kuwepo eneo la tukio ama kujua nini kimetokea. Kwa hiyo utampata mtoto wako anatoa mate mengi ama udenda na kushindwa kula na kutapika. Hii itakuwa ni ishara ya kwamba amemeza kitu kilichokwama katika njia ya chakula. Sasa kile kitu kikikwama, ni muhimu kufika hospitali kwa ajili ya kuondoa. Ikiwa ni hela, ni muhimu kufika hospitali kwa ajili ya kuondoa hiyo coin ama hiyo hela. Lakini ikiwa ni kitu ambacho kimepita, maana anaweza kumeza hela na ikapita, na ikifanikiwa kupita na kufika kwenye tumbo, mtoto hatakuwa na dalili yoyote kama kukohoa, kushindwa kumeza ama kutapika. Na huwa tunatarajia kwamba ndani ya masaa 24 mpaka 48 ipite uipate kwenye choo cha mtoto. Isipofika kwenye choo cha mtoto ndani ya huo muda, basi ni muhimu sana kwenda hospitali na daktari ataoda ama atafanya x-ray ili kuangalia ile hela imekwama wapi kwa ajili ya kujua jinsi gani ya kuitoa. Kwa leo tutaishia hapa. Kama una maswali unaweza ukachat nami kwa namba zangu za WhatsApp 0718 812 108, na pia unaweza ukaweka appointment yako kupitia kurasa zetu za Instagram username Dr. Connie 2. Asante, uwe na siku njema.